Sikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Wao, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana tena katika kipindi chetu hiki cha Amka Tusifu. Naamini uko salama kabisa na wewe ni mzima na umeamshwa ukiwa salama katika Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 11. Ni matumaini ya kwamba uko salama na uko tayari kuungana na mimi. Watu wengi tumekuwa tukikutana hapa na tukibarikiwa na nyimbo mbalimbali, lakini tumekuwa tukikutana pia na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamekuwa wakitufundisha neno la Mungu. Siku ya leo tena naamini utabarikiwa sana. Karibu sana, ungana nami mtangazaji wako Jonathan Blabo, lakini bila kusahau kuna watu ambao tunafanya nao kazi hapa ili kuhakikisha kipindi hiki kinaenda vizuri kabisa bila matatizo. Mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, Mungu anamtumia katika kazi hii kukutana na watumishi mbalimbali na kutembea huku na huku ili kuhakikisha kipindi hiki kinawabariki wengi zaidi. Lakini pia nyuma ya kamera Elisha Ndaro pamoja na mrusha matangazo dada yetu Venita, mambo haya yanaenda vizuri kabisa. Basi ungana nami. Siku ya leo tunapoanza, tunaanza na nini? Leo nataka tuangalie the profile. The profile ya watu gani hawa? Ni wale wale ambao tuliwaangalia pia siku ya Jumapili kwa wale ambao tulikuwa pamoja. Hawa ni EAGT Bonde la Baraka kule Bunda. Nataka tuangalie pia. Lakini kama ukufanikiwa kuangalia, hebu angalia, kuna kitu cha kujifunza. Lakini pia ni ndugu zetu hawa wanataka kuinua kwaya yao. Wanataka kwaya yao ifike maeneo mbali zaidi na iguse watu wengi zaidi. Kwa naomba ungane nasi tunapoenda kutazama the profile ya hawa Bonde la Baraka kutoka huko EAGT Bunda. Basi ungana na mtangazaji wetu kutoka huko Bunda ambaye ataongoza kipindi hiki. Karibu sana, tuwe pamoja. Amen.
Bwana ni mwema. Haleluya. Mtazamaji, moja kwa moja unatupata mubashara tokea katika wilaya ya Bunda mkoani Mara nchini Tanzania. Kwa siku ya leo nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha The Profile. Leo nimetembelea, hii ni kwaya ya Bonde la Baraka. Kwa hakika kwa siku ya leo siko peke yangu, nipo na wenzangu Emmanuel Makuriga, yeye ndiye mwandaaji wa kipindi hiki. Lakini bila kumsahau mpiga picha wa siku ya leo, yeye ni Elisha Ndalo, bila kumsahau mtu muhimu kabisa ambaye ndiye ametufanikisha mpaka kutufikisha hapa, dereva yeye ni Haji Kasim. Mimi mtangazaji wako ni Stella William. Siku ya leo utaweza kufahamu kwaya hii ilitokea wapi, ilianza lini, mwaka gani, wana malengo gani na nini hasa wanalenga kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uinjilisti. Kama unavyowaona hapa wamependeza na wako smart. Mtazamaji, hili ni kanisa la EAGT kwaya ya Bonde la Baraka. Sisi tunazidi kubarikiwa kwa uzuri, na leo nimepata nafasi ya kutembelea hawa marafiki zangu. Nimekuwa nikiwasikia tu na kuona kwa TV, lakini leo ni mubashara kabisa. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutapata kufahamu historia yao kifupi, wametoka wapi, wana malengo gani, wamepitia changamoto gani, mafanikio walioyapata tangia kwa kwaya kuanzishwa. Kama unavyoona kuna wazee humu wanaimba, kwa lugha nyingine naweza nikawaita wakongwe, kuna vijana na mabinti, lakini pia kuna watu wazima, wote wamejichanganya katika kundi hili moja. Lengo kubwa ni kuweza kuendesha kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Sasa tupate wimbo mmoja, tutarejea tena ili tuweze kuzungumza nao kwa uzuri. Tuweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Star TV Habari, Instagram, YouTube, Twitter kwa jina moja tu la TumsifuMungu. Hapo utatupata kwa uzuri zaidi. Tubarikiwe na wimbo huo wa Ee Yesu, na kisha tutaendelea kuzungumza nao kwa uzuri.
Hey Yesu, tenda jambo Bwana. Hey Yesu, tenda jambo Bwana. Yesu, Tunakutegemea Yesu, tumekukimbilia wewe. Tunakutegemea Yesu, tumekukimbilia wewe. Ngao ya wokovu wetu, msaada wa karibu. Ngao ya wokovu wetu, msaada wa karibu. Kanisa lako Bwana linahitaji nguvu zako. Kanisa lako Bwana linahitaji nguvu zako.
Marafiki zangu mnaimba vizuri, mimi napenda kuwapongeza. Maua yangu yote nawapatia mchukue. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni kipindi cha The Profile, na imani umebarikiwa kwa uzuri. Hawa marafiki zangu wanaimba vizuri sana. Nimevutiwa na sauti ya dada hapa. Mambo, habari yako?
Safi, nzuri.
Unajisikiaje kuimba kwaya hii ya Bonde la Baraka?
Namshukuru Mungu kuwepo katika kwaya hii. Najisikia vizuri kwa kweli.
Amina, hii sauti nilosikia ukiimba ni ya kwako ama ni ya mitambo?
Ni sauti ya kwangu pure hii.
Amina, ubarikiwe. Hebu tupe kikorasi kidogo tu kwa ufupi, kwa sekunde 3 hivi, ili hata mtazamaji asikie kwa uzuri na ajivunie, afurahi kuona kwaya hii ya Bonde la Baraka.
Asante. Hey Yesu, tenda jambo Bwana.
Jamani, vigelegele kwa mwimbaji mwenzetu. Amina, kwa hakika anaimba vizuri. Nimeona wengi sana wakiimba. Dada, habari yako? Habari yako? Shika kipaza sauti kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje kusolo katika kundi hili kubwa? Kuna wazee hapa, halafu wewe binti mdogo kama wewe unasolo. Unajisikiaje ukiwa unaimba?
Najisikia vizuri sana na sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amina, ubarikiwe. Nimependa sana, nimevutiwa ulivyokuwa ukiimba, ndio maana nimependa kuzungumza na wewe. Mtazamaji, walikuwa wakisolo watu wengi sana, na mimi napenda nizungumze nao kwa siku ya leo. Unaitwa?
Neema Samueli.
Ubarikiwe sana. Nimependa ulivyokuwa ukiimba. Sasa napenda nikuulize, kuna wakati mwalimu anatunga wimbo wa kusolo, halafu wewe unakuwa haupo siku hiyo, wapo wengine na wanapewa kusolo, wewe siku hiyo haupatiwi nafasi, huwa unajisikiaje?
Najisikia amani tu.
Ubarikiwe. Ama kwa hakika kwaya hii nimependa, anajisikia amani. Kuna waimbaji wengine akijiona yeye ndiye anaimba vizuri, siku hiyo akiwa hayupo, mwalimu akatunga, basi anazila anasema nawaachia na likwaya lao. Haijawahi tokea kwako?
Haijawahi tokea.
Barikiwe, endelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Narudi kwa kaka hapa, naye pia nilisikia kisoro. Habari yako kaka?
Salama kwema.
Kwema.
Ndio.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya pili ya kiume.
Sauti ya pili ya kiume.
Ndio.
Hebu nipatie kidogo ili nisikie. Wakati ule nilisikia kwenye mitambo sikuielewa elewa. Ndio. Angalau hata kwa sekunde 5 tu.
Anaweza Yesu shujaa.
Ubarikiwe. Natamani nizungumze na mwalimu wa kwaya hii. Mwalimu wa kwaya, popote pale ulipo, mpunga mkono. Ili niweze kuimba kama huyu kaka, natakiwa nifate vigezo vipi?
Sawa sawa. Cha kwanza,
Ndio.
kitu cha kwanza cha kufanya inapaswa, kwa sababu sisi ni wanakwaya, asilimia kubwa au 90% au 100% tunamtegemea Mungu.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza inakupasa umuombe Mungu akupe roho ya uimbaji.
Ndio.
Cha pili ya kupasa umwambie Mungu akupe Roho Mtakatifu, maana huyo ndio mwalimu wa mambo yote. Huyo ndio anakuwezesha wewe kuwa na sauti nzuri na kufuata maelekezo ya mwalimu.
Amina. Ualimu ni kipaji ama ni kozi mpaka uende darasani uweze kusomea?
Walimu ni kipaji.
Kwako wewe?
Kwangu mimi walimu ni karama ambayo Mungu huwa anampa mtu ndani yake.
Ndio. Ndio. Wimbo huu wa Ee Yesu umenivutia sana.
Sawa sawa.
Na na imani kwamba walimu huwa mnatunga wimbo kuangalia jamii, ama mwalimu ukiwa katika hatua moja ama nyingine, hapo ndipo unapata uwezo wa kuweza kutunga wimbo. Wimbo huu uliutunga ukiwa katika hali gani?
Wimbo huu niliutunga nikiwa katika hali ya kupita katika mapito.
Ndio.
Nilipopita katika mapito, ndipo Bwana akanipa ujumbe huu ya kwamba ni lazima unapopita katika matatizo, kuna mbele yake kuna ushindi.
Ndio.
Sasa ushindi huo nilipoupata, ndio wimbo ukanijia ya kusema namshukuru Bwana.
Amina.
Ya, amina.
Barikiwe sana. Zipi hatua za utunzi wa nyimbo?
Hatua za utunzi wa nyimbo zinategemeana na wewe mwenyewe utakavyokuwa umejiseti, ni jinsi gani uweze kutunga nyimbo kwa wakati upi na huku ukimtegemea Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutafahamu kwa kina zaidi kwaya hii ya Bonde la Baraka. Kama ulivyosikia hapo, wameweza kuimba wimbo mmoja, ama kwa hakika wanaimba kwa uzuri na kwa ufasaha. Sasa tupate wimbo mmoja, tukirejea tutapata kujua historia yao. Hapa tutaongea na watu wakongwe, vijana, watu wazima, wote tutaongea nao kwa uzuri. Endelea kusikia wimbo huu na kisha tutarejea tena.
Ninalo swali kwenu ndugu zangu, ni nani aliye mkuu kama siyo Mungu? Kama siyo Mungu. Ninalo swali kwenu ndugu zangu, ni nani aliye mkuu kama siyo Mungu? Kama siyo Mungu.
Kuta za Yeriko zilianguka, mnara wa Babeli ulianguka. Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ameshinda. Haleluya! Kuta za Yeriko zilianguka, mnara wa Babeli ulianguka. Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ameshinda. Haleluya!
Tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa na Yesu, tuko huru, tuko huru, tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa na Yesu, tuko huru, tuko huru, tumekombolewa na Yesu. Kamba za kuzimu hazikuweza, na milango yake haikuweza. Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, ameshinda mauti. Kamba za kuzimu hazikuweza, na milango yake haikuweza. Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, ameshinda mauti.
Kwanza mimi nikupatie heshima yako. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Habari ya muda huu?
Nzuri.
Tunatamani kufahamu historia ya kwaya hii. Imepitia mengi sana, kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto ambazo mlikutana nazo. Kiufupi tu historia ya kwaya hii.
Asante.
Ndio.
Kwaya hii ilianza mwaka 1991 na wengi wao walioko hapa nadhani wengine walikuwa hawajazaliwa au hawajaokoka. Na kwaya ilianza na watu 11. Nakumbuka ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1991. Ilianzishwa siku ya Jumapili, ibada ile ya jioni, chini ya mchungaji Samuel Imori. Mwalimu wa kwaya alikuwa Victoria Samuel Imori, yani mama mchungaji Imori. Baada ya hapo mwaka 94 mchungaji Imori akawa amehama, kwa hiyo akaja mwalimu mwingine anaitwa Josephina Isaac Chibura. Huyo ndiye alikuwa mwalimu wetu wa kwaya ya Bonde la Baraka. Tulifanikiwa kurekodi audio albamu iliyobeba wimbo unaitwa Kwa Kipindi cha Nuhu. Turekodi nchini Nairobi.
Ndio.
Baada ya hapo tukaanza tena mazoezi mengine kwa ajili ya kupata albamu nyingine ya pili. Na hiyo tumefanikiwa kurekodi mwaka 2014 chini ya Mwalimu Elisha Kapesa.
Ndio.
Wakati huo mwalimu alikuwa ameshahama, Mwalimu Josephina Isaac Chibura.
Uimbaji ule wa tangu mwaka 2091 mpaka 2014 na huu uimbaji wa mwaka 2015 mpaka huu wa 2023, nini tofauti kati ya hiyo miaka?
Asante. Utofauti upo mkubwa, kwa sababu wakati tunaanza kwaya ikiwa na watu 11 tulikuwa watu wachache.
Ndio.
Tulikuwa tunatumia ngoma. Mimi nilikuwa napiga garaton, yani gitaa ya garaton, gitaa kavu, sio ile ya umeme.
Ndio.
2014 wakati tunaingia kwa ajili ya kushuti, tulianza kufanya mabadiliko kulingana na muda unavyokwenda.
Ndio.
Kwa hiyo niliona kuna utofauti mkubwa. Sasa tuliachana na habari ya kupiga ngoma, tukaanza sasa kuimba kwa kutumia kinanda pamoja na magitaa. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Natamani niongee hapa na bibi, namuona ametulia kabisa kwa uzuri. Bibi, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Habari za leo?
Nzuri.
Unajisikiaje kuimba kwaya hii?
Najisikia vizuri.
Wewe ni mzee, unaweza vipi kujichanganya na hawa vijana damu zao zikiwa bado zinachemka?
Unajua ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Sio kwa akili zangu wala kwa uweza wangu.
Amina, ubarikiwe. Staili hii ya kucheza wewe huwa inakuchukua muda gani mpaka uweze kuielewa na ukacheza vizuri kabisa? Nimekuona ukicheza kama binti vile.
Ndio. Hii kwaya inanigharimu kwa miaka mingapi? Tangu mwaka 96.
Umeanza kuimba kwaya mwaka
Na 96.
2096.
Ndio.
Ulianza kuimba ukiwa na umri gani?
Akiwa mwenyekiti huyo huyo.
Akiwa mwenyekiti huyo huyo aliyomaliza kuzungumza.
Ndio.
Kwa wakati huo wewe ulikuwa ni binti ama mama?
Nilikuwa bado binti binti.
Ulikuwa bado binti binti.
Ndio.
Ni kipi kilichokuvutia zaidi ukaamua kujiunga kwaya hii? Na ukiangalia kuna madhehebu mengi sana na kwaya nyingi, ni kipi kilichokuvutia mpaka ukaja kujiunga na kwaya hii?
Na ndio maana nimekuambia kwamba nadhani ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Amenikusudia ili aweze kuniokoa kupitia hii kwaya.
Amina.
Ndio.
Haujambo rafiki yangu?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Amos.
Agnes Amos, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 6.
Darasa la 6. Siku za mazoezi huwa ni lini?
Alhamisi na Jumamosi.
Alhamisi na Jumamosi. Ukifika pale nyumbani ukala ukamaliza, alafu mama akakwambia muda wa zoezi umefika, akwambia leo siende zoezi, uoshe vyombo. Hiyo si ni changamoto kwako?
Sasa wewe unaichukulieje pale? Huwa unamwambiaje mama?
Huwa namwambia hivi. Huwa namwambia nisioshe vyombo, niende kwanza zoezi, nikitoka nitaosha.
Amina. Jamani, nimejifunza kitu cha pekee. Yeye anamtanguliza Mungu kwanza, na hivyo huwa anamwambia mama niende kwanza kanisani na kisha nikirudi nitaendelea kuosha vyombo. Ni nani anayekuwa anakushonea hii sare?
Mama.
Amina. Mama yuko hapa naye pia anaimba kwaya.
Hapana.
Amina, ubarikiwe. Mzazi wewe uliyeketi pale nyumbani upo na mtoto wako, tafadhali usimzuilie kipaji na karama aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwani kila mmoja ana wajibu wa kueneza Injili na ipo siku utadaiwa, na hivyo mlee mtoto katika njia impasayo. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bibi, ulianza kuimba hii kwaya mwaka gani?
2009.
2009.
Ndio.
Wakati umejiunga na kwaya hii, ile jamii ambayo ulikuwa unaishi nayo kule kanisani ilikuona iliweza kukuona vipi?
Ilinichukulia poa tu kwa sababu yote ni mambo ya Mungu.
Ili kuchukulia poa.
Ndio.
Lakini mnapokuwa mkiishi katika jamii, ukihama hatua moja kwenda nyingine, huwa kuna ni kama vile changamoto ambazo huwa zinatokea. Hasa zile changamoto ulijifikiria vipi kwamba marafiki watanisema vipi, wakiniona watazungumza nini? Wewe hilo swala ulilichukuliaje?
Yaani kuhama kule kuja huku kulitokea tu changamoto kidogo kwa sababu kuna kijana wangu anayesali hapa alinishawishi nije nisali pamoja naye. Kwa hiyo nikaona nije tu hapa kwa sababu Mungu ni yule yule. Na wale walijisikia tu vizuri.
Amina.
Ndio.
Mimi napenda tu kuuliza, unaweza kutenga vipi muda wako wa kazi na muda wa mazoezi kuja hapa kanisani?
Waga nawahi kuamka mapema sana, nafanya kazi zangu, napangilia muda vizuri na muda wa zoezi, nawahi kufika mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Nini changamoto ulizokumbana nazo wakati ulipokuwa ukiimba bado ukiwa shuleni?
Kwanza viongozi wangu walikuwa na taarifa kwamba nasoma na niko kidato cha pili. Sasa katika darasa kidato cha pili kuna changamoto pale, wakati wenzangu wanarudi tunabaki discussion.
Ndio.
Nilipeleka ujumbe huko kwa viongozi kwamba mnipe ruhusa ya siku ya Jumamosi tu, mimi nitakuwa nakuja zoezi, ili hizo siku zingine za shule mimi nitakuwa shuleni.
Amina. Amina, ubarikiwe. Mtazamaji, tupate tena kusikia wimbo mmoja kutoka kwao marafiki zangu, na kisha tutaendelea tena kuzungumza na kuifahamu kiundani zaidi kwaya hii.
Tulihubiri neno la Mungu pamoja tena kwa ushindani, tukawaleta watu kwa Yesu wapate tumaini la kweli. Tulihubiri neno la Mungu pamoja tena kwa ushindani, tukawaleta watu kwa Yesu wapate tumaini la kweli. Wala tutashindwa kabisa, tulihubiri neno la Mungu, tena tumepewa ujasiri wa kuharibu nguvu za giza na mikataba yake shetani na akashindwe. Wala tutashindwa kabisa, tulihubiri neno la Mungu, tena tumepewa ujasiri wa kuharibu nguvu za giza na mikataba yake shetani na akashindwe.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje kuwepo katika kwaya hii?
Najisikia vizuri.
Nini unajivunia ukiwa ndani ya hii kwaya?
Najivunia kuimba kwenye kwaya Bonde la Baraka, najisikia amani, nafarijika, yani najisikia vizuri.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Lucas John, ni mwenyekiti wa kwaya Bonde la Baraka.
Ni mafanikio gani mmeyapata kuanzia kuanzishwa kwa kwaya mpaka hivi sasa?
Lengo hatujafikia kwenye mafanikio tuliokuwa tukitarajia kulingana na changamoto tunazokutana nazo.
Ndio.
Changamoto hizo ni zipi?
Fedha, yani namna ya kupata pesa na kujikizi katika mambo ya usafiri. Tunahitaji tuwe na usafiri ambapo tukipata hata mwaliko tunaenda kwa wepesi.
Ndio.
Alafu pili, hatuna vyombo kama unavyoona. Vyombo navyo ni changamoto.
Ndio.
Amen.
Mikakati mlionayo ili muweze kupunguza changamoto ama kuondoa, huenda labda kuna miradi ambayo mmepanga, hii mkiifanya itaweza kusapoti kwaya moja kwa namna moja ama nyingine. Ni ipi hiyo mikakati sasa ambayo mmeipanga?
Amen. Tulihitaji tuwe na vyombo kama ashiria na tuwe na usafiri hata kama ni gari ambayo kwa wakati ambao hatujaalikwa kwenda sehemu yoyote, hatuna mwaliko aina yoyote, ile gari inazunguka kuendesha miradi ya kwaya. Tunahitaji kupeleka maoni yetu mbele ya jamii, mbele za ndugu zetu walioko mbali na hata pia wanayetuona, wanayetutazama, angalau Mungu awaguse, Mungu aseme nao ili tupate kufanikiwa kile tulichokusudia.
Ndio. Sasa mtazamaji anaweza kuchangia mchango wake kwa kupitia nambari za simu zipi?
0763726294 kwa M-Pesa. Kwa Tigo Pesa ni 0676726294.
Amina. Mtazamaji, kama ulivyokwisha kusikia nambari hizo za simu hapo, ondoa shaka. Ukituma fedha yako itafanya kazi ya injili ya kwaya hii ya Bonde la Baraka, na watafika viwango vya juu ambavyo wao wanatarajia kuweza kueneza kazi ya Mungu ikapate kusonga mbele. Mwalimu, changamoto zipi ambazo unakumbana nazo ukiwa katika kwaya hii?
Changamoto ni nyingi.
Ndio.
Mojawapo ya changamoto, unaweza ukafika eneo la tukio kama tulivyokuwa tumekubaliana kama wanakwaya kwamba inatakiwa saa 9 kamili ufike.
Ndio.
Lakini unakuta mwanakwaya anakuja saa 10 kasoro.
Ndio.
Sasa inakugharimu au inakuchukulia ugumu kumwelekeza kwa wakati ambao amefika yeye.
Amina. Unaweza vipi kufundisha kundi hili lote la watu wa rika tofauti, uwezo wa kifedha tofauti na hata tu muonekano tofauti? Kuna watu wameelewa katika mazingira ambayo wakifika hapa inakuwa inawapa kama kero fulani. Mwimbaji mwingine anakuwa hata hajisikii kabisa kuimba, ama unachomwambia hakusikilizi.
Huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na pia sitaweza kuruhusu kuwazika kwa aina yoyote.
Ndio.
Nitatumia hekima na busara ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kujaribu kuwaelekeza vizuri ili waweze kunielewa.
Na kuna mtazamaji mwingine yuko mbali kule anatamani kujiunga na kwaya hii ama anatamani kuipatia mwaliko lakini anashindwa kuipata mawasiliano. Anaweza kujiunga vipi ama anaweza akaialika kwa njia gani?
Na ni process ya kwanza, tuna namba za simu za mwenyekiti na katibu.
Ndio. Ndio.
Hatua ya pili, kuna ofisi ya mchungaji ambaye ni baba yetu askofu.
Ndio.
Kwa namba hizo huwa tunawapa, kisha wao wanatutafuta kwa njia hiyo.
Ndio.
Yeah.
Habari yako mama?
Nzuri.
Kama nilivyokwisha kusikia kwaya hii, wao wanasema changamoto kubwa ni fedha, na wamesema kwamba huwa wanaliomba kanisa. Wakija hapa mbele ama wakiwa wanaomba kama muumini, hili swala mnalichukulieje?
Tunawachangia kwa sababu na mimi pia ni mwimbaji wa Bonde la Baraka.
Amina.
Amina.
Habari yako?
Njema kabisa.
Unajisikiaje kuabudu katika kanisa hili?
Najisikia faraja na fahari katika kanisa hili kwa mshirika mahali hapa.
Amina. Kwa sasa wamesema changamoto yao kubwa wanahitaji kupata vyombo, lakini pia basi la usafiri. Sasa hebu tuambie hapo, wewe unashiriki nini?
Kwa mimi hapa, kama wakiwa tayari kuandaa program kwa ajili ya kuchangisha, nitawasaidia kiasi cha 100,000.
Amina jamani, amina. Mtumishi wa Mungu yupo tayari kuchangia kiasi cha shilingi 100,000, na wewe mtazamaji wiwa kuchangia zaidi na zaidi. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama.
Amina. Ni nini maoni yako katika kwaya hii?
Tunawaombea kwa Mungu Ili Bwana awasaidie wafikie yale malengo yao ambao wanataka kuyafanya kwa upande wa vyombo, upande wa usafiri.
Ndio.
Tunaamini Bwana atawasaidia.
Amina.
Na sisi tuko tayari kuwasupport. Yeah.
Mama mchungaji, kama mama mchungaji, huwezi kutuacha hivi hivi, utuache na mibaraka ya ombi.
Baba mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetupa neema ya kuweza kuwepo mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya wanakwaya wa Bonde la Baraka, lakini kwa ajili ya watazamaji wote. Tunasema asante kwa sababu tumekuona Bwana katika nyimbo hizi ukisema na maisha yetu, na naamini kupitia nyimbo hizi zitakwenda kuwasaidia watu wengi wale ambao watakuwa tayari kuzisikiliza. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu, na yale ambayo kwaya hii imeyahitaji mbele zako Baba, ninaomba ukawafanikishe kila kitu ambacho Bwana wanatamani kufanya kikafanikiwe. Yote tunayakabidhi mikononi mwako, ni kupitia jina la Yesu Kristo mwaminifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina. Shukrani sana kwako mtazamaji uliokuwa ukitufuatilia mubashara kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tumefikia tamati, na imani utakuwa umeielewa kwa uzuri kwaya hii ya Bonde la Baraka. Historia yao umepata kuifahamu kwa uzuri. Changamoto yao wanachoomba kwako ama kuomba kwangu ni mchango wako wa hali na mali ili wapate kusonga mbele zaidi. Kikubwa kabisa wanahitaji vyombo vya mziki, lakini pia wanahitaji usafiri wanapokuwa wakialikwa waweze kufika mapema na kwa uzuri zaidi. Shukrani sana. Ulikuwa nami Stella William, bila kumsahau mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuriga, lakini pia mpiga picha Elisha Ndalo, bila kumsahau driver wetu, yeye kwa hakika amekuwa nasi kwa ubora na kwa uzuri mpaka kutufikisha hapa. Tumefikia tamati. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili wengi wakapate kushiriki mibaraka hii katika kipindi hiki cha Tumsifu Mungu ama Amka na Bwana. Mungu akubariki. Kwa heri, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama siku hii ya leo.